Gilly Bonny Online TV.
Wakati mchezo unaendelea kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ihefu hapa Chamanzi Complex jijini Dar es Salaam kwenye kombe la Azam Federation Cup, Simba akiwa iko mbele kwa mabao 4-0. Beki kisiki wa kikosi cha Simba Inonga Baka Varane amepata injury na ametolewa na madaktari na nafasi yake ikachukuliwa na mchezaji mwingine. Inonga wakati anatolewa akiwa anachechemea, hiyo ni video inamuonesha Inonga akiwa anatoka uwanjani akiwa anachechemea kiasi cha kwamba kuzua taharuki kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuhisi kama huenda Inonga akakosa baadhi ya michezo ikiwemo mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao utachezwa tarehe 16 mwezi huu April, lakini pia ule mchezo dhidi ya Wydad Casablanca ambao utachezwa tarehe 21 April ya mwaka huu. Kwa hiyo beki kisiki wa kikosi cha Simba Inonga Baka Varane hapo, hiyo ni video inamuonyesha akiwa anatolewa uwanjani baada ya kupata injury. Inonga tukumbuke alipata injury katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambayo ilimgharimu kukaa nje takriban miezi miwili na amerejea, lakini imeonekana ni kama ameumia pale pale alipoumia kipindi kile katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wao wameanza kutengeneza huzuni kuhisi kama kuelekea katika michezo yao mikubwa watamkosa au wataikosa huduma ya Inonga Baka Varane. Lakini upande wa mashabiki wa Young Africans wao kwa wanafurahia kuona Inonga Baka anakosekana katika dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa tarehe 16 ya mwezi huu pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Inonga ni mmoja wa mabeki bora kweli kweli ambao wanaunda kikosi cha Simba Sports Club, lakini mmoja kati ya mabeki ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha Kongo ambacho kilikuwa kikicheza mashindano ya qualify AFCON kule nchini Ivory Coast. Simba injury ya Inonga inakuwa ni injury ya pili baada ya kuumia beki wao wa pembeni Shomari Kapombe. Sasa ni ameumia Inonga Baka, lakini taarifa nzuri kwa Simba, Agustino Okra maarufu kama Okra Magic tayari amesharejea kwenye kikosi cha Simba na tayari ameshaanza mazoezi. Tusubiri kusikia taarifa kamili ya Simba kuhusiana na hali ya Inonga Baka, itachukua muda gani ama ni injury ya kawaida ambayo akitulia siku mbili tatu atarikava na kurejea. Simba wakimaliza mchezo wao wa leo watasafiri kuelekea Mbarara kule mkoani Mbeya kuvaana na Ihefu katika mchezo wa ligi kuu, kisha watarejea Dar es Salaam kuvaana na Young Africans, mchezo utaochezwa tarehe 16 pale Benjamin Mkapa. Wakati huo Yanga wao watashuka dimbani kesho kuvaana na Geita Gold. Baada ya hapo watabaki hapa hapa Dar es Salaam wakivaana na Kagera Sukari na kisha wataenda kuwavaa Simba Sports Club. Baada ya hapo Yanga watasafiri kuelekea Nigeria kwa ajili ya mchezo wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Rivers United. Wakati Simba wao watapomaliza na Ihefu watacheza na Yanga, kisha watacheza na Wydad Casablanca hapa hapa. Baada ya hapo wataianza safari ya kuelekea Morocco kwenda kuzitafuta nafasi ya kucheza hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ni video ikimuonesha Inonga Baka Varane akiwa anatoka nje kwa hii kupata injury. Tusubiri tuone taarifa rasmi kutoka kwenye peji za Simba kuhusiana na hali ya Inonga Baka Varane, mmoja wa walinzi bora ambao wameunda kikosi cha Simba. Lakini Inonga ana goli moja kwenye mashindano ya Champions League akiwafunga Vipers pale katika uwanja wa kwao nchini Uganda. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao tegemezi kwenye kikosi cha Simba na tusubiri kusikia hali yake inaendeleaje, imekuwaje na kama atarejea ama atakosa baadhi ya michezo kwa kutokana na injury yake ama ametoneswa pale panapouma ambapo aliumia katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Ni kiwango cha kutusubiri tuone taarifa rasmi kuhusiana na hali ya Inonga Baka Varane ambaye ni huyo anayetoka akiwa anachechemea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.